Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Sayansi ya Kuwa na Teknolojia ya Uvuvi SoAF kwa kushirikiana na KMFRI pamoja na taasisi nyingine zinazojihusisha na sayansi za bahari zinaendesha warsha ya siku 3 jijini Dar es Salaam, huku lengo likiwa kutambua na kukusanya taarifa ya kina cha maji kwenye pwani ya Tanzania, ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi. Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Rusi Kabyemera, amesema mradi huu utakuwa na maslahi mapana kwa taifa.
Matarajio yangu ni kuwa warsha hii itatoa chachu ya kutoa msukumo mpya wa utekelezaji wa jitihada za kupima kina cha bahari kwa maslahi mapana ya nchi yetu na ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi kwa ujumla. Lakini pia itawezesha kujenga uwezo na mashirikiano baina ya taasisi zetu za ndani na nje ya nchi. Aidha, warsha hii ni moja ya mikakati ya kujenga na kuboresha uwezo pamoja na kuimarisha mawasiliano miongoni mwa wadau. Kama tunavyofahamu, taarifa ya kina cha bahari ni muhimu sana na husaidia kufanya maamuzi sahihi kwa masuala ya usafirishaji kupitia bahari, masuala ya kijeshi, hali ya hewa, uchimbaji wa mafuta na gesi, uchunguzi wa rasilimali uvuvi, ufugaji wa samaki na maeneo ya hifadhi ya baharini. Hivyo basi, tukiweka nguvu zetu kwa pamoja, tutaweza kusogea na kuchangia katika pato letu la taifa.
Aidha, Profesa Rose Upo ni rasi wa ndaki ya insia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa amemwakilisha naibu makamu mkuu wa chuo utafiti Profesa Nelson Boniface.
Mradi huu kama ambavyo tulimsikia Dr. Kimeli hapo mwanzoni, na pia tumemsikiza Hamidi wa SoAF, huu mradi tunaojadili leo una umuhimu mkubwa kwa nchi yetu, kwani utaisaidia Tanzania katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hasa kwenye sekta ya uchumi wa bahari. Mgeni rasmi, mashirikiano ni kitu cha msingi sana katika kufanikisha malengo ya aina hii, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuwa na mashirikiano mazuri na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, na hii imekuwa ni nyenzo muhimu katika kuendeleza tafiti na miradi kama hii.
Naye kwa upande wake amidi wa Shule Kuu ya Sayansi ya Kuwa na Teknolojia ya Uvuvi Dr. Blandina Lugendo ameahidi kuendeleza ushirikiano na serikali pamoja na wadau mbalimbali.
Uwepo wako utaleta chachu katika warsha hii katika kuhakikisha mafanikio, na inatoa pia jukwaa muhimu kwa wadau kubadilishana maarifa, taarifa, kujenga mashirikiano, lakini pia kujadili mikakati ya kuendeleza tafiti za kina cha bahari na usimamizi wa rasilimali za bahari kwa ujumla. Tunatazamia kuendelea kushirikiana na wizara, wadau wengine wote, watafiti wa ndani na nje ya nchi, lakini pamoja na wadau wa maendeleo katika miradi ya baadaye inayolenga kuboresha uelewa na usimamizi wa rasilimali za bahari kwa manufaa ya taifa letu na ya vizazi vijavyo.
Dr. Amon Kimeli ni msimamizi mkuu wa mradi huu wa kupima kina cha maji ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi unaofahamika kama WIOBATH.
Hii warsha ni tunajaribu kukutanisha wadau katika sekta ya upimaji wa kina cha maji bahari ili tujue ni kina gani tunayo katika ukanda wa magharibi wa bahari Hindi ili tusaidie sekta ya uchumi wa samawati kwa kujua zile barabara za usafiri wa bahari, tujue mahali rasilimali ziko, tujue pia zile maeneo za samaki, na pia kwa mambo ya usalama wa nchi na hata mambo ya utafiti wa rasilimali na pia kujua ile historia ya jiolojia katika bahari yetu.
Mradi huu utahusisha nchi ya Kenya, Tanzania, Komoro, visiwa vya Shelisheli, Madagaskar na Afrika Kusini ili kutengeneza ramani ya kwanza ya kina cha bahari ya ukanda wa magharibi mwa bahari ya Hindi. Nasra Ramadhani, Mlimani TV, elimu kwanza.